Hello, mambo vipi? Wiki kadhaa nyuma hapa zimepita mara baada ya OmmyDimpoz kuweza kupost post yake ambayo inasemekana kwamba alikuwa amekwisha kuachishwa kazi kwa GSM, kwa sababu tunajua kabisa alikuwa anafanya kazi kule katika kampuni ya Silent Ocean ambayo inajihusisha na masuala mazima ya usafirishaji wa mizigo kutokea nje na kuja hapa Tanzania, na OmmyDimpoz alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi wa kampuni hiyo, na sasa amekuwa tunaweza tukasema ameweza kufukuzwa kwa lugha rahisi au ameweza kuachishwa kazi na GSM. Mara baada ya kuweza kuposti ile posti, watu wengi walitiririka kwa comment nyingi tofauti tofauti, wengine wakimpa pole, lakini pia wengine kuna wale wenye majungu nini wakipenda tukio hilo la OmmyDimpoz kuweza kufukuzwa pale, kwa sababu kila mmoja anatamani kuwa na nafasi kama ambayo alikuwa nayo. Sasa siku ya leo Baba Levo bwana akaja na posti ambayo amekwisha kumposti OmmyDimpoz, na alivyoposti akawa ameandika ujumbe ambao wamesindikiza kwa kusema kwamba homeboy OmmyDimpoz, akamtagi pale, najua kuna watu wengi sana wanafurahia kuona umeingia kwenye tatizo, ila kwangu mimi na kuombea sana, Mungu akujalie tajiri arudishe moyo nyuma yaishe. Natamani kuwaona mkiwa na furaha tena. Endelea kumwomba msamaha kiongozi, naamini atakusamehe. Mmeshafanya mambo mengi pamoja na tajiri, ni mtu muungwana sana. Huo ndio ujumbe ambao alikuwa amekwisha kuandika Baba Levo. Lakini pia yeye pia OmmyDimpoz alikuwa yani ni kama mziki ameshaachana nao hivi, alikuwa ameshajilizikia na pesa za Silent Ocean ama za GSM, hadi akatoa kauli ya kusema nitafanya nini sasa na muziki wenyewe ndio hivyo, verses zinapotea na vitu vingine kibao. Sasa mara baada ya posti hiyo kuposti, kumekuwa kuna comments nyingi tofauti tofauti ambazo pia watu wameweza kucomment kwenye posti hiyo. Nikianza na comments ya Juma Lokole, aliandika kwamba umeona utafute njia rahisi ya kutuadisia kukaa na jambo huwezagi wewe, afu akaandika emoji, akaweka emoji za kucheka pale nyingi sana nyingi sana. Lakini pia kuna comments nyingine hapa pia nimeipenda, nasema kwamba kama vipi ungemtagi wewe tajiri tumuombee radhi mwama. Huyu bwana ni moja kati ya mashabiki ambao OmmyDimpoz anasema kwa nini asingemtagi hapa GSM ili aweze kumuombea msamaha. Lakini kuna mwingine hapa anaitwa Amika akasema watu wote huku Instagram wote ni wanafiki wote mpaka mimi, hakuna mwema. Bwana anasema watu wote wa Instagram ni wanafiki. Nikimalizana huyu wa mwisho anasema bwana kukaa na vitu hawezagi Baba Levo, ni mtu ambaye anaweza kutoa mapovu na vitu vingine kama hivyo. Tunajua kabisa kwamba yuko pia pale Wasafi cha Diamondplatnumz kwa sasa hivi anafanya vizuri pia, so ameweza kumuombea msamaha. Hii ni moja kati ya njia tunaweza tukasema ya kumuombea msamaha, kwa sababu GSM pia lazima atapitia account ya Baba Levo na kuona vitu kama hivi kwamba ye mwenyewe OmmyDimpoz anajua alipokosea na ndio maana anataka kurudi kazini. Hii ni Sawasawa Digital, endelea kutufuatilia kwa taarifa nyingi zaidi uweze kuzipata.